Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from their chains.
E bwana, mambo ni aje? Mambo vipi? Host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. E bwana, kipindi ambacho kipo sasa hivi ni benchi la kitaa. Benchi la kitaa ambalo linahusiana na mambo mengi sana, mambo ya kitaa, au sio bana? Leo niko na mada fani hivi, mada ya mahusiano. Kwa sababu unajua bana, sisi si washikaji, sisi vijana ambao tunatembea kwenye lika letu kama hivi bana. Mambo yanakuwa ni mengi sana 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 kuhusiana sana swala la mahusiano. Leo bana nataka nibonge na mshikaji mmoja hapa. Mshikaji fani hivi, kitaa fani hivi, tutamjua kwa majina, afu tunadondoka na mada yetu vile vile, au sio bana cameraman? Shara. Ya, niko na washikaji bana, tunataka tupige story maana leo bana na kipindi changu ambacho kinahusiana sana na masuala ya mahusiano. Inakuwaje wanangu hapo? Mizuka. E bwana, leo nipo bwana katika kitaa chako hapa. Nami ni Santana, au sio bana, ikipatikana katika Kolila Media. Leo bana na kipindi changu ambacho kinahusiana na mada kubwa, yani ni mahusiano. Mahusiano kama mahusiano. Bwana, tunataka tujue kwanza jina lako mwanawetu.
Bana, mimi naitwa Fidege almaarufu.
Fidege.
Fidege almaarufu.
Sawa. Mimi bana niko kwenye swala la mada kubwa ni mahusiano kama mahusiano. E bwana, hivi uko kwenye mahusiano wewe kama wewe?
Yeah, mimi niko kwenye mahusiano mzee, maisha mafupi. Siwezi kuwa single, niko kwenye mahusiano.
Sawa, nataka kujua kitu kimoja kwako bana. Hivi mahusiano yako yakoje au mahusiano ya sasa hivi unayonaje?
Kwa ujumla au kwangu mimi peke yangu?
Yaani ukianza na wewe afu tunapiga kwa ujumla, yani kama vijana sisi.
Mimi kwangu naona yapo very strong na yana malengo pia kwa binafsi, lakini kwa ujumla mahusiano yanataka vitu vingi sana kwa wakati mmoja, hasa maisha sasa hivi ya sisi vijana. Yaani mahusiano kuna nyakati yanataka pesa, kuna nyakati yanataka muda. Unaona, unaweza ukawa na pesa na ukakosa kuwa na muda, bado mahusiano yako yakayumba. Unaona, unaweza ukawa na muda ukakosa pesa, bado pia mahusiano yako yakayumba. Kwa nahisi vitu hivyo viwili sana ndio vinakuwa challenge sana kwenye mahusiano.
Niko na swali moja. Hivi kwa nini ndoa za sasa hivi za vijana hazidumu?
Ndoa sasa hivi za vijana hazidumu kwa sababu mahitaji yamekuwa ni mengi, lakini nadhani maisha tu kwa ujumla yamekuwa magumu sana. Kwa sababu most of the time, hasa ukiangalia maisha ya zamani, yalikuwa ni maisha ambayo tunazungumzia sana hisia. Tunazungumzia sana hisia, the way unavyomuelewa mtu, the way unavyomkubali mtu. Sawa, how beautiful she is kwa mtoto wa kike, unajua anaona muonekano gani anakuvutia nini na mtoto wa kike akakuelewa. Lakini sasa hivi inabidi tuzungumzie sana zima la pesa, kumjali, anataka nini, anahitaji nini. Na pia swala zima la pesa, pesa tunazidiana. Kuna mwingine anaweza kaja na kiasi kikubwa kukuzidi akakutupa vile vile. Akakuacha. Kuna mwingine anamnunulia nyumba, wewe unamnunulia dela tu. Umeona? Kuna mwingine anamfanyia mchakato wa biashara inakwenda, wewe huku na huku umehangaika kumnunulia heleni tu mtoto wa kike. Umeona? Kwa namna moja au nyingine hisia zimekuwa zimesogezwa pembeni, kinachojaliwa sana maokoto. Ukiwa na maokoto tu mahusiano yanaenda.
Umezungumzia swala la hisia kwamba hisia zinahitajika hisia gani labda kwenye mahusiano ambayo yako strong.
Mahusiano yako strong, hisia za kweli. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba unaposema unampenda mtu usieleze sababu au ni nini, kwa sababu unaweza ukasema unampendea shape, unampendea urembo aliokuwa nao, ukakutana na mtu mwenye urembo kumzidi utambwaga. Ukakutana na mtu ambaye ana shape kumzidi ukambwaga. Umeona? Lakini ninachokionaga kwenye mahusiano, hisia ninazozungumzia mimi ni zile hisia kutoka nayo unamkubali mtu the way jinsi alivyo, cha kwanza. Na mapenzi yanapokuwa, mapenzi ya kweli yanakuwa hayanaga sababu za msingi. Period. Yaani unaweza kusema unampenda mtu kwa sababu labda ana vidole vizuri. Unaweza kusema unampenda mtu kwa sababu labda ana sura nzuri. No, no. Hapana. In general mapenzi ya kweli, hisia za kweli huwaga hazinaga sababu.
Kwa sasa sisi vijana bana, kama vijana sisi tunaangalia sana watu ambao wana shape na maanisha nyashi. Hii kwa vijana yani hapo kama wewe yani unatuaminisha nini kwamba sisi vijana tusipende wanawake ambao ni nyashi afu tupende mwanamke ambao wa kawaida?
Ukiangalia dunia nzima, Wanawake wenye akili nyingi ya kimaisha sio wenye matako bro. Unajua, yani most ukitaka kufanya research fanya, lakini ukiangalia wanawake wengi wenye makalio makubwa wanakuwa ni wanawake ambao hata kichwani kwao kuna zero. Unaweza kukupa ushauri wa maana mkaeleweka au kaelewana naye. Ila huwa naonaga tu cha kwanza, sawa vijana tunapenda kwa sababu ya muonekano, hasa zile sifa kwamba da jamaa anamiliki mwanamke ambaye ana shape kweli kweli. Hicho ndio kinachokuwa kinatubeba. Lakini hakunaga ukweli kwamba bwana nimempenda huyu mwanamke kwa sababu labda kwenye brain yuko vizuri na tunashauriana vitu vizuri na maisha yakaenda. Hapana. Tunataka zile sifa za muonekano, physicality, kwamba bwana wewe jamaa anamiliki mwanamke mkali, mwanamke ana shape. Hicho tu. Ni sifa.
Mwanetu kafunguka kitu fani kizuri sana. Hivi wewe unapenda mwanamke mwenye choice au choice zako za wanawake ni choice gani?
Mimi binafsi bwana huwa naangalia mwanamke ambaye ana akili nyingi kichwani. Anaweza akanisaidia kunipush pale nilipo kimaendeleo kufika sehemu nyingine baadaye. Hicho tu.
Una vigezo gani kujua kwamba huyu mtu ana vigezo au ana akili nyingi sana na ana vigezo vya wewe kumhitaji? Huwa unagundua nini labda akifanya?
Viko vingi, huwezi ukavigundua kwa mara moja kwa kumuona, inabidi umfuatilie sana, ujue anafanya nini, anaishije, lifestyle yake ikoje. Inaweza kukuvutia ukaona kwamba huyu nikimsogeza karibu, basi kuna baadhi ya mambo yangu pia naweza akaenda. Siwezi kufeli nikiwa jirani na huyu. Hivyo.
Kwa sasa una mahusiano yenye ndoa kama ndoa au una mahusiano tu ya kawaida?
Na mahusiano tu ya kawaida lakini yanaelekea huko kwenye ndoa.
Bado hujawa baba mtu kama baba mtu.
Baba mtu kama mtu bado tunahitaji mipango.
Sawa, mimi labda naweza nikauliza swali fulani hivi. Hivi ni kuna ulazima wa mshikaji au kama mtu kama wewe kujua password ya mpenzi wako?
Kwa sasa hivi ni ngumu kidogo. Inakuwa hakuna ulazima kwa sasa hivi. Kwa hiyo kujua password ya mpenzi wako kulingana na michakato ilivyo. Unaweza kuwa na mpenzi ambaye ni mfanyabiashara, anakutana na watu mbalimbali, na mapenzi yamejengeka na huyu. Yaani kwenye mapenzi kuna wivu. Kuna wivu mwingine ambao unaweza kukuletea mkafika hatua mbaya kidogo. Akija kuchunguza zaidi kuna labda kuna kitu kibaya kinachoendelea kati yao, baina yao. Na yeye labda anataka anafanya biashara na watu tofauti tofauti, anakutana na watu tofauti tofauti, anaitwa sehemu tofauti tofauti. Watu wanafanya deliver siku hizi, mnakuta mkeo kapeleka deliver sehemu ambapo pana guest, pana lodge, pana nini. Umeona? Ile ukiona kuja kuona message kwamba umeitwa guest bwana, kuna lodge inaitwa fulani fulani fulani, tuletee hichi na hichi na hichi. Umeona? Lazima umind, ukasirike. Bwana aitwaje mpenzi wangu lodge. Kwa hiyo sio vizuri. Mimi naona kwa binafsi yangu mimi naona sio vizuri kushikiana simu au kujua password za mpenzi wako, sio vizuri.
Una miaka mingapi kwenye mahusiano yako kwa sasa?
Na sasa hivi almost na bana, inaweza kana mwaka na kitu.
Hivi ni tukio gani ambalo lishawahi kukutokea kwenye mahusiano yako na ukasema da, huyu namuacha leo?
Mzee, matukio ni mengi, lakini nimejifunza ku overcome hasira yangu. Yaani kabla sijakurupuka, nimejifunza ku overcome hasira yangu, kuifikiria kabla sijatenda, nifanye research kwanza, nigundue kwamba kuna jambo gani limenipelekea mimi kuwa hivi, je, ni la kweli au sio kweli. Mfano, kulikuwa kuna siku moja hivi, alinipigia simu. Bana vipi, fresh, shwari shwari. Upo nyumbani? Nikamwambia yes, nipo nyumbani. Akaniambia basi haina shida, mimi niko job, nikitoka nitapitia. Nikamwambia sawa, haina noma. Basi mimi niko kazini, kazini kwangu nafunga almost saa 6 au saa 7 usiku ndio wanafunga kazini kwangu. Sasa ilitokea scenario moja, wakati mimi natoka kazini, yule bado alikuwa hajafika kwangu. Mimi nakwenda kwangu, nikapishana na mtu kama yeye. Kuna sehemu pana baa, alafu kwa nje kuna bodaboda akapaki, yeye kasimama anaongea na mshikaji. Nikapishana na mtu kama yeye. Alafu nilifika nyumbani sikumsemesha, nikafika nyumbani kana nafikiria yule nimepishana na yeye au sio yeye, ngoja nipige simu, napiga simu yake haipatikani. Napiga simu yake haipatikani. Kwa namna moja au nyingine ile jambo mimi likanichukua. Piga simu haipatikani. Na siku ile bibi hakuja nyumbani kwangu mpaka kumekucha. Mara kumekucha akanipigia simu kama saa 11 alfajiri. Unaona, mimi nimeiona inaingia lakini sikupokea ile simu, nikaachana mpaka kumekucha kwa sababu nilikuwa nimemind. Lakini kaka nikajifikiria, nikaona hebu ngoja kwanza nipokee. Unaona? Baada ya kupokea simu yake, kwanza akanitaka msamaha kwa kile kilichotokea jana, aliniahidi lakini alishindwa kufulfill. Alafu cha pili aliniambia kwamba Kuna oda ambazo itakiwa azitoe Kariakoo na kuzipeleka Mbezi. Mbezi kwa Magufuli kule, tunaelekea Shinyanga si wapi. Umeona? Alafu cha tatu alichoniomba msamaha, niomba msamaha kwa sababu alipokwenda alichelewa sana kurudi. Umeona, alirudi muda mbaya kwake Kigamboni, alirudi muda mbaya. Kwa sasa nikaona basi nikakaa nikamwona kuna uwezekano mmoja yule mtu niliyemuona jana nilimfananisha, alikuwa sio yeye. Umeona? Basi tukarudisha kwa sababu huku niliko mimi ofisini kwangu na nyumbani sio mbali, na ile baa pia sio mbali na nyumbani kwangu. Na yeye sio mtu wa huku. Yeye anakaa wilaya nyingine kabisa huko.
Wanayetu mbona kama ile ingekuwa mimi hapo da. Hilo tukio bana, ingekuwa mimi hapo. Hivi huwa unatumia maarifa gani kutuliza labda zile kishikishi ambazo zinatokea kwenye mahusiano yako? Yaani unajua kuna sio sometimes sio kila kitu kinanyoka eh. Kuna muda kuna vitu vinakuwa vinapinda kabisa, vinapinda, yaani unajua hapa vitu vimepinda. Unatumia maarifa gani au unatumiaga kitu gani mpaka unaamua kutulia? Na mpaka sasa hivi takribani then umesema miaka mingapi sasa hivi? Mwaka mmoja uko kwenye mahusiano ambao hujawahi kuyumba yumba. Unatumia njia gani labda?
Unajua kwenye mahusiano sasa hivi mzee hakuna kigeni. Kama 30 plus ya miaka niliyokuwa nayo, manake nishadate na wanawake kadhaa na matukio yanafanana. Unaona, kuna namna unakuja kugundua kwamba tukio hili ni tukio tu la nini? La kuteleza, aliteleza, lakini kwa namna kwamba tukio hili liko serious, kwa sababu tukio likiwa serious means kwamba atarudia. Unaweza kuona tukio la kwanza liteleza afu kamsamehe, lakini baadaye likajirudia lile lile au likawa lile ambalo ni pro kabisa. Umeona, pale ndo unaona basi bwana, mimi kama kuna uwezekano tu. Lakini huwa mara nyingi natoaga sana nafasi kwa mwanamke ninayekuwa naye kwa mahusiano. Tukikosana, nikigundua kwamba kakosa naye kakosea, kagundua, akinitaka radhi, basi mimi nampa msamaha kwa wakati wa kwanza, then nasubiria next time kama akikosea tena basi. Umeona, kwa sina swali mtu bwana, hapo tumeshindwana. Ila mara nyingi mwanamke mwenye akili zake akishakukosea means kwamba huwa arudi tena kosa na maisha yanaendelea.
Sawa, maana yetu kafunguka sana mazuri, au sio bana? Sisi bana, mi na swali langu la kiuzushi tu, au sio? Kwanza ni starehe gani ambayo unaipenda?
Mimi napenda muziki.
Napenda mziki.
Napenda muziki. Muziki.
Ni msanii gani ambao unampenda au ni staili fani za mziki ambazo unazipenda?
Bana, mimi muziki yote ya kibongo bongo napenda, hata piano sana napenda. Napenda sana kusikiza piano, lakini pia huwa nikikaga nyumbani kwangu peke yangu huwa napenda sana kuwasikiliza na hip hop. Yaani napenda kuwe kimya na wasikiza, nimeweka ngoma kali topo za hip hop nazisikiliza. Yaani nikiwa changanyikeni muziki ya kuimba, muziki ya piano, basi yote naifagilia.
Sawa, mwana hip hop gani ambao unamkubali sana kinoma noma yani?
Bana, wana hip hop naokubali kwa sasa hivi ni wengi. Wengi, lakini
Mmoja tu ambao choice yako na mwanetu akipigaga ngoma fulani hivi napenda kuzisikiliza.
kuna mtu anaitwa Max Cortez. Max Cortez, japo mistari yake mingi na kwa sijaishika, lakini the way anavyo flow huwa na enjoy. Kuna kizazi cha sasa hivi, kuna la Young Lunya pia ni miongoni mwa watu ambao nawakubali.
Sio, shout out sana mwanangu Young Lunya, umetajwa hapo mwanangu, unahusika kwa mshikaji shabiki yako kinoma noma, anakwambia bana anakubali sana swaga zako. Young Lunya, mtoto wa wapi huyo mwanangu?
Kiwalani.
Mtoto wa Kiwalani.
Kiwalani.
Hatari sana mwanangu.
Kiwalani na Yombo hapa na hapa. Kiwalani na Yombo sio mbali, ni hapa na hapa.
Kwa hiyo lazima iwe shabiki. Shout out sana mwanetu Young Lunya, au sio bana? E bana, mimi pia na maswali yangu kadhaa fani hivi nataka tuyajenge kidogo. Hivi mwisho wa kuangalia bunge ilikuwa lini? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge bwana muda mrefu sana, ila mara nyingi tunakuwa tunasikizaga, tunaangalia vipande ambavyo vina trend kwenye mitandao vinavyotokea bungeni.
Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Somebody Zungu. Zungu na Zungu, lakini jina lake la kwanza kidogo kama nani, lakini Zungu. Nani Zungu si uko mbele.
Alimaarufu kama Zungu. Mheshimiwa anaitwa nani? Ishara sana Zungu, au sio? Naibu waziri wa michezo
Naibu wa huyo Mwana FA.
Mwana FA, ishara sana mwanangu. Umetisha sana. E bwana, rais kama rais wa wabunge duniani anatokea nchi gani na labda ni jina lake anaitwa nani?
Rais wa wabunge duniani.
Bana, hilo ni swali gumu kidogo kwangu kwa sababu umeniingia deep kwenye siasa. Hasa na mimi siasa sio mambo yangu sana.
Naibu bwana au wanasema rais wa wabunge duniani bwana anaitwa Tulia Ackson ambaye anatokea Tanzania mkoa wa Mbeya, au sio bana? Nimefurahi sana kupiga story na wewe mwanetu, au sio? Neno moja kwa watu ambao wanakutazama pale mwanangu.
Kuna mzee mmoja aliulizwa swali. Aliambiwa kwamba yule mzee ni age kidogo, almost kama miaka 90 na something. Aliulizwa swali kwamba yani anawaambia nini binadamu, the young ones wanaokuwa na waliomfikia kiumri. Akasema wanatakiwa wajue kwamba yani hakuna binadamu aliyekamilika. Sawa, hakuna binadamu aliyekamilika 100%. Alafu wanatakiwa wajue kwamba kila penye ugumu, aidha wewe wa maisha au wa kitu kingine chochote kile, maarifa yanatakiwa. Yes, yanatakiwa maarifa bila kukata tamaa. Yanatakiwa tusikate tamaa, tupambane na maisha yaendelee. Yes. Hicho tu.
Umetisha kinoma noma mwanangu, sina mengi mengi mengi, nahisi tumeongea bana. Next time mwanangu nitakuona tena kupiga mastori, au sio? Eh bana, hichi ni kipindi ambacho kinaruka katika Kolila Media, nami host wako Santana 23, nyuma ya kamera mwanayetu kapoa sana anaitwa Mufti. Eh bana, hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa. Bado tuko katika mtaa wa Yombo bana, bado tutapiga mastori mengi sana.